Onyesha na watu watakuonyesha uzuri wa sheria. There is logic kwenye sheria. Sheria ikaagi na matango pori, sio kokoro. Ukiiweka mezani tu mtu atakupa hapo, tutafanya reasoning, tutaonyesha, tutatoka pamoja kama taifa. Hatuwezi kuwa na taifa la Tanzania unaingia kwenye uchaguzi unaita uchaguzi mkuu, chama kama Chadema kiko nje, mwenyekiti wake yuko ndani, kwenye kesi ambayo imelalamikiwa na wadau wote tuliokutana nao kwamba ni kesi yenye mazingira ya kisiasa, it's a political motivated case. Wote wadau wali clear na data tumetunza, hakuna kitu tulichoweka. Mazungumzo yote ya wadau, hoja zao zote tumeziweka. Jambo la pili, wadau walishauri kufanyike mazungumzo kati ya Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuona namna bora na inayofaa kuchukua hatua za haraka kurudisha imani ya wananchi na kuhakikisha uchaguzi unakuwa shirikishi, shindani, wenye uhalali wa kisiasa, yani ile political legitimacy. Lengo letu TLS kwenda kwa rais, we are not going to dictate, we are going humble kumwambia president, wewe ni rais wa Tanzania, sio wa CCM, sio wa wabunge, sio wa vyombo vya ulinzi na usalama. Huyu ni rais wetu sote. Tunapokuwa na hoja kama hizi tunaziwasilisha kwake, tupate forum ya kukaa naye atusikilize, ili asikie wataalamu wake wanachoongea, atusikie na sisi tunachozungumza, ili ajaribu kuwei kuona yupi analitakia mema taifa hili, ili mwisho wa siku tumwezeshe rais wetu kuweza kufanya maamuzi na kulinda integrity na personality yake. Ni jukumu letu kumshauri. Kwa hiyo wadau waliona ni vema twende tukazungumze ili tuwe na hali hii ya kuwa na uchaguzi shirikishi, kwa sababu uchaguzi ni kama debi. Unaposema uchaguzi mkuu, uwezi ukaandaa debi, unasema debi ya Kariakoo, Yanga anacheza na Malimao FC ya Rukwa. Hiyo sio debi hiyo. Tunajua debi ya Kariakoo ni Simba na Yanga. Hata Simba ikiwa mbovu imefungwa mara 5 mfululizo, still ni debi na heshima yake. Kwa hiyo the same ni jambo tunalotarajia kwenye chaguzi, kwamba ili tuwe na ushindani, tunaangalia ni wapi washindani wa kweli. Hii ndiyo inayo enhance democratic space, civic space. Unapolimit chama chenye ushawishi mkubwa kushiriki kwenye uchaguzi constructively, unakuwa tayari umeomit ushirikishaji, ushindani wa haki na uhalali wa kisiasa, political legitimacy. Kwa hiyo nia yetu kubwa na moja ni kwamba tumuone rais, tuzungumze naye kwa courtesy, tuzungumze na Mheshimiwa Rais ili alione wananchi wanavyozungumza. Tatu, kutoa elimu kwa umma, ambapo wadau wote waliamua kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya haki, wajibu na umuhimu wa uchaguzi haki, huru, wazi, amani na utulivu. Yaani hili jambo liwe mwendelezo. Na ndio tulisema uchaguzi ni zoezi, elimu ya uchaguzi isimilikiwe na tume. Tume haina hata waajiriwa wa kutosha kusimamia vituo vya kura, lakini inahodhi kila kitu. Swala la elimu ya mpiga kura, viongozi wa dini wafanye, viongozi wa asasi za kiraia wafanye. Hakuna mahali viongozi wa dini wanakatazwa na sheria yetu kutoa elimu ya uraia. Hakuna. Nchi yetu inachokataza, hatuwezi kuform Catholic Democratic Party, Lutheran Democratic Party, Muslim Democratic Movement. Hiyo ndio hatuwezi kutunga chama chenye mlengo huo. Lakini sheke kusimama pale kusema usitoe rushwa, Usiibe kura, usiharibu uchaguzi ni wajibu wa kikatiba na ni wajibu wa kiungu, wa kitume. Kwa hiyo swala hili tuliliangalia na wadau wote wakasema ni muhimu wote waliangalie katika kufanya hivyo. Katika hali ya utekelezaji na haya yaliyoazimiwa, kama nilivyokuambia, mambo zaidi ya maazimio yako 8, lakini hoja za kujadiliwa ziko zaidi ya 21. Mkutano huu wa kitaifa tuliona kwamba kuna mambo ambayo kwa mustakabali wa taifa letu na ambayo tunaamini yatatusaidia kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa taifa letu tukiwa wamoja na kulinda haki na amani ya nchi yetu ya Tanzania, yanatakiwa kufanyiwa kazi mapema iwezekanavyo. TLS tulikusanya maoni ya wadau, tukayaandika na tukayawasilisha kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ili aweze kuona namna bora ya kuyatafutia ufumbuzi stahiki kwa maslahi ya demokrasia, haki na umoja katika taifa letu. TLS imewasiliana na ofisi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuwasilisha maazimio hayo ya wadau. Japokuwa mpaka sasa hatujapata majibu ya lini tutaweza kumuona Mheshimiwa Rais licha ya udharura wa jambo hili, lakini tuna imani kuwa tunaweza kupata nafasi hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lakini tumelazimika kutoa taarifa hii kwa umma ili umma ujue na kuondoa maswali na malalamiko. Umma umekuwa ukilalamika kwamba TLS iko kimya. Kama nilivyowaambia, hatukuwa kimya, kwa sababu kama taifa zima linalalamika, nani achukue hatua? Sisi tulianza kuchukua hatua sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunatekeleza toka Aprili, a very costful thing, lakini kwa maslahi ya taifa. Tulikuwa tunachukua hatua moja baada ya nyingine. Tumekamilisha taarifa, tumefanya tafiti, tumeona hoja za msingi zinazolalamikiwa ni zipi. Na kama mnavyojua kulikuwa na malalamiko, wengine wanasema Chadema hawataki kuzungumza, lakini tumekuja kugundua Chadema wako tayari kuzungumza, kwa sababu moja ya chama kilicholeta viongozi wake wa juu katika hatua zote za mazungumzo ni Chadema na NCCR Mageuzi. Chadema ilileta viongozi wake wa juu wote, na kikao cha mwisho NCCR nao walileta viongozi wa juu, ukiondoa aliyoko lock up mahabusu kwa upande wa Chadema. Lakini najaribu kuonyesha kwamba kila mtu alikuwa tayari sasa kwenda kwenye meza ya mazungumzo. Ni rai na maombi yetu kwa rais, chonde chonde, hapa tulipo sipo na tunakoelekea siko. Ni vema kama taifa tukae mezani, tuone ni wapi tunapokosea, ni wapi tunapofanya vizuri, ni wapi tumeshafanya tumekosea, na tunaweza tukarekebishaje kwa kipindi hiki kilichobaki, ili tumalize zoezi la uchaguzi tukiwa wamoja kama taifa. Ni wito wetu kwa serikali kwamba Baraza la Uongozi la TLS linamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali yake kutoa nafasi ya haraka kukutana na TLS pamoja na wadau wote wa uchaguzi, na kikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kwa sababu ukiinclude Chadema kwenye process ile ya mazungumzo unakuwa umeinclude 40% ya voters, kwa sababu ndio range ya Chadema kwenye Chaguzi zilizopita. Ukiangalia ile data kwa namna wabunge wake walivyokuwa wakipata na nani. Kwa hiyo ni chama ambacho tukielewana pamoja kama serikali tutakuwa na mchakato mzuri sana wa uchaguzi wenye haki na ambao ni involving. Kwa sababu Mheshimiwa, zuia meza ya mazungumzo halitakii mema taifa hili. Ndugu zangu, ushauri tuliopokea toka kwa wadau wengi wana wasiwasi kwamba iwapo tutafanya mchezo na utulivu, wengi walipenda kutumia neno utulivu, sio amani. Unajua utulivu ni tofauti na amani. Utulivu ni jambo ambalo tusipokuwa makini tutaliharibu taifa hili, na tukishaliharibu taifa letu hatutakuwa na mahala pengine tena pa kukimbilia. Kwa hiyo tunapoita meza ya mazungumzo sio uoga, ni uungwana, kwa sababu hamu na shauku ya TLS pamoja na wadau ni kuona michakato yetu ya kidemokrasia ni michakato iliyojaa integrity, accountability, transparency na iwe yenye hali ya kufikika.